Mike, kwani shida nini? Kwani shida nini?
Hakuna.
Ni vitu vya kukaa chini na kuongea. Sikuelewi toka uje na kuona na unalia tu.
Hakuna shida yoyote.
Seriously?
Yes, I'm serious. Hakuna shida yoyote.
Wewe sema tatizo lako.
Oh. Ah. Nakumbuka. Sihitaji kitu chochote na sihitaji chakula, nahitaji mtoto.
Ni vitu vya kukaa chini na kuzungumza au tunaenda hospitali tukapime shida nini?
Hospitali?
Ndiyo.
Mimi niende hospitalini kupima? Siwezi.
Kwani?
Siwezi. Wewe nenda mwenyewe, wewe ndio una matatizo. Mimi sina tatizo lolote. Wewe nenda ukapime mwenyewe kwa sababu wewe ndio una tatizo. Kwa hiyo sitaki kwenda kupima hospitalini. Haya, nipishe.
Swala ya kuniambia kuachana na mke wako, naona hiyo sio sawa. Tambua kwamba nyinyi ni Wakristo na mlifunga ndoa kanisani, na tambua tena ya kwamba mliahidi ya kwamba mtakuja kuishi kwa shida na raha. Sa ile swala ya kuniambia kuachana na mke wako, mimi sikubaliani nayo.
Mimi naona wachane na huyo Faima, hata kusaidia kitu. Eh? Si mke mzuri kabisa. At least Fifi. Fifi ni mke mzuri, mtajenga familia na mtaishi kwa.
Sikiliza niwaambie. Huyo Fifi, kuhusu huyo Fifi kabisa, niko naye kabisa na bila tatizo. Tuko naye very well. Na tunaishi very well. Hakuna shida na hakuna tatizo. Lakini nilimwahidi ya kwamba tutaishi naye bila shida yoyote.
Taxi. Kuna watu maalum ambao nawapitia leo.
Naweza hata nikakaa siti ya nyuma, kwani mko wengi?
Hakuna nafasi katika gari yangu Faima. Hafu ya kukaa wewe. Kama umeshindwa kwenda kwa au yaya wako, lala nyumbani.
Excuse me. I'm not a yaya. I'm a school teacher.
So I'm a school teacher's driver.
Okay.
I know leo tutakuwa na shughuli nyingi sana.
Fifi, sina muda wa kupoteza hapa. Maliza mbio tuwai.
By the way, vipi kuhusu mke wako?
Ameenda kwenye business zake.
Vipi mrembo?
Fresh.
Uko fresh? Umenikumbuka?
Hapana.
Ya, ni mimi Roy ambaye nilikuita siku ile.
Siku gani? Nikumbushe bia sikumbuki.
Na ya, by the way hawezi nikumbuka, mimi nilikuita siku moja ilikuwa kama uko mvya mingi sana.
Pani kwa kule ku masomo.
Ya, ulikuwa kwa class ile. Ya. So vipi unaenda wapi?
Niko naenda tu pale ku masomo.
Kwa masomo. Naweza nikakupa lift.
Hapana.
Kwa nini? Natembea kivipi? Gari iko hapa unatembea miguuni, mtoto mzuri kama wewe. Eh? Panda nikupee lift.
Hapana.
Please, just
Ndatembea.
2 minutes au ku masomo na hapa ni mbali. Ya, ni karibu.
Ah, sio karibu.
Eh.
Ni mbali.
Haya, panda tuende. Panda tuende. Siogope, siogope. So vipi, wewe ni mrembo sana. Eh, ni mrembo sana kabisa.
Halo? Ya, habari gani mrembo?
Who is it? Is it Mike? Sorry, who gave you my number?
Yo, it's me Roy. Ya, nilichukua namba yako kwa ofisi.
Stupid.
Halo? Halo?
Who gave him my number? Other people.
Aha, mama. Bilikuwa na mtoto.
Mtoto alianguka kwa masomo.
Mhm. Ikakuwa.
Alikuwa kwa cheza na wengine akaanguka. Ilikuwa tu par accident.
Unasema? Ilikuwa nini?
Ilikuwa accident.
Kwangu ni mtu akiwa analumia hivi. Zao wako apate na matatizo kama na hii, lakini sio mtoto wangu.
Lakini kumshukuru Mungu kwa juu iko mzima na kulumia.
Unasema nini? Hakufanya nini?
Sikiliza kitu anakuambia.
Hapana!
Utapona? Utaona masomo.
Kwenda, kwenda.
Zebu! Zebu!
Beba!
Unafanya nini?
Nafanya kazi za ndani.
Unafanya kweli? Unafanya vizuri?
Ndio boss.
Mbona hii ni chafu cheki? Umeona vumbi lake? Sasa kwa nini unanidanganya kwamba unafanya kazi vizuri na kazi haiko vizuri? Huyu umemtoa?
Mtoto Masaka.
Mtoa Masaka. Sasa mlipata wapi muda wa kuongea? Mnakaa, mnaongea kuhusu mambo ya kunijibia. House girl anijibie mimi. Umepata wapi muda ya kuikaa na house girl anijibie mimi kisha ananijibia hivi? Mimi nakuuliza hapa nyumbani unalia. Aiti hauna wa kuongea naye. Huu siku hapa uongea naye. Mpaka mimi tu.
You're my husband. She's our house girl. Ndaongea naye nini? Niongee naye nini?
Ni kweli anasema shemeji, ni kweli.
Pata wapi muda wewe umepata wapi muda ya kuikaa na house girl anijibie mimi kisha ananijibia hivi?
Siyamwambia kitu.
Ni kweli hujamwambia kitu?
Siyamwambia kitu.
Wewe amekwambia kitu au? Ninyi siwaoni vizuri.
Ndio
Siwaoni vizuri nawaambia.
shemeji iko sahihi.
Ni kweli?
You're my husband and you have a special place in my heart. So nikale na ile niongee nini? Niongee nini?
Toa hii hapa. Rudi, rudi, njoo, njoo. Huyu umemtoa wapi huyu?
Eh bwana, nishakwambia.
Tosha hiyo hapo. Unalalamika, unalalamika. Asa huna kuongea naye. Ingekuwa kisi unalalamika unaleta fujo nyumbani, ndio kisi ungekuwa nafanya yako yote ili upate mtoto tumboni, ingekuwa very well. Lakini nashangaa kulalamika yako hainipi kitu. Lakini ungefanya yako yote unipe mtoto, ningefurahi sana. Lakini nashangaa kabisa.
Hivi vitu sio vya kuongelea hapa, vya kuongelea mshamba.
Eh.
Ni vitu vya kuingia na kuongelea mshamba. Lakini mimi sio kama unavileta hapa kuvifanya hapo nini?
Basi natoka.
My friend, why don't you leave Mike?
I can't.
Why?
He's my husband.
I know he's your husband, but Mike is not a good man. But why don't you go with him? How? The way how he behaved.
No, it's just because of the issue that we have.
Which issues is that?
No, it's our own issue.
Okay, but Roy is a good man.
I don't want to ruin.
You will regret her.
No, I will never regret.
But Mike was not a good man.
Just we have some confusion.
Even he didn't like you.
He likes me.
How he behaved.
No, because of the issue that we have.
Which issues is that?
No, it's our own issue.
Okay, if you don't answer me, I'm going.
But I will not expect you. It's fine.
No problem.
All right. Okay. See you. Bye.
Goodbye.
Fifi, umeshaanza ukahaba eh? Huu ni ukahaba huu. Umekuwa na wanaume wewe.
Mike.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Niambie ulikuwa wapi?
Sasa unafikiri mimi nitakwambia kwa maneno machafu unaonitupia? Unafikiri mimi nitakwambia?
Hey, wewe mama yangu. Wewe niambie ulikuwa wapi mpaka simu yangu haupokei, kunisemesha unisemeshi, niambie ulikuwa wapi?
Mike, ungekaa basi kwanza chini tuzungumze, eh? Sasa wewe unafika tu unatomboka, ungekaa chini, eh? Tuzungumze kwa upole basi. Kaa basi chini tuzungumze. Nisikilize nachotaka kukuambia, sio unatomboka tu hivyo. Mike, Najua una mke pia, ila naomba unisamehe kwa nitakachokuambia.
Wataka niambia nini?
Nilikuwa hospitali, nimeambiwa kwamba nina
Una barabara, una barabara, una nini?
Mark, nina mimba yako Mark.
Jesus.
Naomba usikatae, ni ya kwako.
Utakuwa umeniua wewe. Nimekupiga kweli? Eh? I'm sorry. I'm very very sorry. Hey, hello. Jay. Surprise! Surprise! Eh, Fifi ni mjamzito. Huu ujumbe pitisha fasi yote, fasi yote. Kampala mzima pitisha. Eh, ni mjamzito. Eh, huyo Fifi ni mjamzito. Hey, hey, Jesus. Thank you God. Huyu mjamzito. Mjamzito. Thank you, thank you Fifi. Thank you, thank you so much. Thank you so much Fifi. Kwa nini hautaki niacha?
Sitakuacha. Leo nataka nijue kunaendaka.
Nimeshasema niachie.
Leo nataka nijue kunaendaka.
Niache.
Squatch.
Faima nataka niache sasa hivi.
Sitakuacha.
Kwa sababu gani?
Nataka nijue kule kunaendaka.
Moja niache.
Squatch.
Mbili niache.
Squatch.
Faima tatu niache.
Squatch.
Ni kwa sababu gani hautaki niachia?
Sitakuacha. Leo nataka nijue kunaendaka.
Okay. Sasa hivi.
Au si mkeo anapiga simu.
Wewe pokea tu, msemeshe kitu vile nataka.
Hello?
Hello? Naomba kuongea na mume wangu.
Mumeo? Sikiliza nikwambie, mtu usiyetoa matunda. Mmeo yuko hapa anailea mimba yake, upo?
What have you just said?
Bye.
Is it for real? For real? I want my husband back. Give me other person. I don't know.
Na bado nitamkomesha. Sasa Valentine, sijui utakuwa na mimi au utakuwa na mkeo.
Nitakuwa na wewe tu.
Okay. Sasa na mimi pia, oh, nina zawadi kwa ajili yako.
Zawadi?
Yeah.
Zawadi gani?
Subiri uone, mbona una haraka? Mbona una haraka?
Nzuri sana.
Unaionaje?
Nzuri sana.
Nimenunua ile ili iwe ya siku hiyo ya Valentine.
Siku ya Valentine.
Yeah.
Okay.
Au nipe nikuwekee.
Asante.
Can you be my Valentine? Ma watoto wangu. Would you be my Valentine? Uwe kipenzi changu cha rohoni, nilizunguka kutafuta wa kuendana naye, ila leo nimekupata wangu wa kufa na kuzikana naye. Macho yako ndo imenisaliti kwako, nasikia urembo wako, we umerizi kwa bibi, kwa bibi. Macho yako ndo imenisaliti kwako, nasikia urembo wako, we umerizi kwa bibi, na Valentine ikifika,
Wacha uwe ma Valentine,
Na Valentine ikifika we,
wacha uwe ma Valentine,
na Valentine ikifika we,
wacha uwe ma Valentine,
na Valentine ikifika we.
Wacha uwe ma Valentine.
For you, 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 only you, you, you. My happiness reside inside, inside on you.